Mbona celebrities, most of the celebrities in Kenya, they have nothing.
What do you mean they don't have nothing?
Hawananga nothing.
Kitu aje?
Hawanaga pesa.
Hawana pesa?
Yes.
Oh. Umalaya.
Kwani how expensive is umalaya in Kenya?
Umalaya classy, umalaya safi. Fear in fine girls. You know, umalaya is very cheap by the way. Hii story ati wasichana wanamaliza pesa, hiyo ni noise. If you do cheap honest, utapiga 30 years. But hii umalaya expensive here, oh, I want to go to Ibiza. Oh, let's go pop champagne, Moet. Au isemi hakuna Moet. Moet 25,000. Ya kwanza tu. Ya kwanza tu ni ya kumwaga. Hii Moet ya kwanza inakuanga ya kwanza. Ya kwanza inakuanga ya oh my god, oh my god, boo. We are balling, we pop champagne. Hiyo ndio ya kwanza. In fact, your first bill ya mwanaume wa kawaida 25,000 ni the entire night. Wewe first 5 minutes 25,000 imeenda, alafu ndio ulete ingine na hata Moet haieleweshi. Na bitch amekuja na wasichana wangapi?
Wanne.
It's like queen, human hair, nails tu wamekaa wamecross miguu, perfumes, cocktail, unasikia ukiwaona yenyewe. But shida when a bitch is this expensive, inamaanisha pia huwezi enda kumpeleka Roysambu, Airbnb ya Roysambu ni Kilimani, Kilimani hapo, hizo motel expensive expensive, Four Points.
Kempinski.
Hapana, Kempinski umeenda sana. Hii umalaya inakuanga ya referral. Niko unajua ya referral. Sema punchline.
Punchline.
Referral ni nitatumia pesa ili mjue huyu msichana akuja na rafiki zake, mwenye atakuja na rafiki zake. So unaanza kuwakula one by one. Huyu ni wako but unataka rafiki yake. So when rafiki yake amekuja, you have to spend more kumuonyesha I got you, I got you. I can give you the same life I'm giving your friend. And these bitches are very, very, very disloyal, very disloyal.
Yes.
Kwa sababu ataona, oh, wakienda hivyo ombe rafiki yako namba na bitch ashaona motherfucker amemwaga 25,000 and the three more bottles. Atafanya nini? Atapeana namba haraka sana.
Ataingia box.
Hata wewe hata ukiachwa kesho ni yeye. Hata sisi wewe walishakukula asubuhi, baby let me drop you, have a meeting. Atakudrop mapema aende ule rafiki yako. Umeona? Na ule rafiki yako tena tuseme mwanze ya fresh, umpeleke out. You have to maintain the same. Ulinikatia na Moet. Utaniongeza Moet. So wakipeana tu referral zile za that guy, that guy, he has money. Sio ati muona mfuko yake, he has. How do you tell somebody has money he's spending? Umalaya inafaa kufanywa ile ya chini chini kaya DJ Shiti hivi. Unaona kama hiyo. Unajua kuna content creators hapa Kenya wamejikubali, wanapanda matatu, wanasemanga kwa screen live. Hata watarekodi wakiwa kwa pikipiki. But mwingine hata hawezi first gari hana na hawezi kubali shit.
Umalaya ifanye kama ya DJ Shiti.
Wewe unanitafutia beef na DJ Shiti. Wewe unadhani DJ Shiti anaweza enda Pop Bottles Ibiza? Kubamba beach. Ah, anaweza enda kubamba beach Ibiza ati wewe Shiti na champagne zinaenda kwa statement moja.
Ni Mluya.
Ni Mluya? Sijui ni kabila gani. But umalaya safe ya maselebi inakuanga ile yenye amelipiwa accommodation. Kama take your money. Amelipiwa accommodation na unachukua msichana siku unaenda show. So mwenye club amekulipia tiketi ya ndege, amekulipia accommodation ya kule beach na umemwambia we are coming, we are coming three people, nataka tiketi ya watu wanne. Mmoja ni bitch wako. So utumie picha ya mwenye show. This is 500,000. Keep change, eh? No change required.
Oh, thank you.
Mwenye club akulipia ticket, akulipia accommodation.
Oh, you can take the receipt, no?
No, I don't need receipt.
Thank you so much.
Thank you so much. Akulipia accommodation, ticket, akupe pombe ya bure, chakula ya bure. Wewe ni kulipia tu beach Uber from JKIA na kwa ngapi? 1200. Punchline.